Virusi vya Corona. Hakika askari wa Mwenyezi Mungu wao ndio washindi na mtajua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sauti ya Albushra Alislamia inawaletea kwenu bayana Al'Imam Al'Mahdi Nasser Muhammad Al-Yamani, anawasomea kwenu moja katika maasar wake kwa Allah. Bayana kwa tarehe 1 Rajab 1442 Hijria, sawasawa na tarehe 13 mwezi wa pili 2021, kulingana na takwimu rasmi ya Ummul Qura. Bayana kwa inwani Virus Corona, ala wa inna jundallah lahumul ghalibun wala sawfa ta'lamun. Virus vya Corona, hakika askari wa Mwenyezi Mungu wao ndio washindi na mtajua. Bismillahil wahid alqahar, mkuu wa majeshi yake wadogo kwa wakubwa, katika ufalme wa mbinguni na duniani, na miongoni wa mwao jeshi lake wadogo kabisa katika uumbaji ni kile mnachokiita coronavirus, na wala sio corona. Kwa hakika askari wa Mwenyezi Mungu kutoka katika kiumbe kipya kwenye habari za kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani tukufu, mfano mpya katika uumbaji kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtukufu, kama ilivyotangulia fatwa yetu ya haki mwaka mmoja uliopita kwa mamlaka ya elimu, ushahidi wa uhakika katika muhakam iliyo wazi maana yake kitabu cha Mwenyezi Mungu AlQuran Alazim. Na enye maashara ya maansar waliotangulia waliobora, na enye maashara ya watafiti wa haki katika ulimwengu, na enye watu wote, sikilizeni na muelewe nitakayoyasema kwa haki. Je, wako sawa kwa mfano na wale wenye mtazamo na maoni mengine, wale wenye matarajio na wale wenye msemo wa kudhania ambao haufai kitu mbele ya ukweli? Hakika matarajio ni matarajio mpaka yatokee, na wala siyo ishara kwao kutoka kwa Mola wao mlezi, kwani ni matarajio na dhana tu. Kwa mfano wao na mwenye elimu ya kitabu Qur'ani, dalili ya uhakika na ushahidi wa kisayansi na yale aliyomfundisha Mwenyezi Mungu kwa uthibitisho wa kweli wa elimu. Hakika mimi sisemi juu ya Mwenyezi Mungu ila haki, ya kwamba Mwenyezi Mungu atakuonesheni hakika ya ishara zake juu ya waqi ya ukweli kwa watu wanaojua kuwa hiyo ni haki itokayo kwa Mola wao mlezi. Ijapokuwa wahalifu wanaozifanyia njama aya za Mwenyezi Mungu watachukia, wangali wazuilia wanadamu kuamini yale yaliyowajia ya habari za ghaibu katika muhakam iliyo wazi, maana yake ukumbusho AlQuran Alazim. Na mbali na mbali wa rabbil ardi wassamawat, si wapi fatwa ila ni kweli, na kwamba mtaona uhakika wa dalili za Mwenyezi Mungu katika kauli za Imam Mahdi Nasser Muhammad al-Yamani, ambayo ni haki juu ya ukweli halisi, mpaka iwabainikie kuwa hiyo ni haki itokayo kwa Mola wenu katika yote tuliyokupa fatwa pamoja nayo katika aya za Mwenyezi Mungu AlQuran Alazim. Na sisi ni wa kweli ikiwa mnamcha Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa ulimwengu wote, basi mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni pamoja na wakweli ambao hawasemi juu ya Mwenyezi Mungu wasioyajua. Kwa vyovyote vile, ni upumbavu ulioje wa baadhi ya watafiti ambao wanasubiri kutoka kwa Imam Mahdi Nasser Muhammad Yamani kuandika maelezo mapya baada ya tukio. Kwa hakika niliwafafanulia habari hizo mapema kutoka katika kitabu cha Mwenyezi Mungu wa Ghaib Allamul Ghuyub, na ninamaanisha habari tunazo kubainisheni kutokana na muhakam iliyo wazi, maana yake ukumbusho wa uhakika. Basi hakika mtazikuta aya za Mwenyezi Mungu, hatimaye mtazijua juu ya ukweli halisi.
Na bila ya shaka itafika siku karibuni nitawaambia walimwengu wote, je, sikuambieni kwamba mimi najua kutoka kwa Mwenyezi Mungu msiyoyajua? Kwa kuwa wao walijua kuwa hiyo ni haki itokayo kwa Mola wao mlezi, hapana shaka wala dhana. Hivyo kwamba haki haikadhibishwi isipokuwa kila shetani muasi baada ya kubainikia kuwa hiyo ni haki itokayo kwa Mola wao mlezi. Na hasbi Allah, Mwenyezi Mungu ananitosheleza kwa wale wanaowazuia watu kuzithibitisha aya za Mwenyezi Mungu na wakafanyia vitimbi ili watu wasiamini aya za adhabu ya Mwenyezi Mungu mpaka wawe sawa pamoja na wao katika moto wa Jahannamu, na si kwa upotevu kutoka kwao. Kwa hakika baada ya kuwabainikia kuwa hiyo ni haki, basi walijitenga nayo kwa ukweli, walijiangamiza nafsi zao na wasipate mlinzi wa adhabu ya Mwenyezi Mungu au mwenye kuwakinga. Mbu wa Mwenyezi Mungu anayependa vita anaendelea kutuma mawimbi baada ya mawimbi kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, anayatupa kwenye mayai yake yawe na yanakuwa virus kutoka katika alama ndogo kabisa za Mwenyezi Mungu ambao ni hai katika kitabu, yani kutoka kwa askari wadogo kabisa wa Mwenyezi Mungu. Na ilitangulia fatwa yetu kwa ukweli halisi kwamba haifai kuwa mfano wa Mwenyezi Mungu ndani ya Imam iliyo wazi, maana yake Qur'ani al-Azim, mbu ambaye huelewi elimu yake, kukuletea upanuzi mpya isipokuwa ni kali zaidi kuliko upanuzi uliokuja kabla yake. Ni virus fulani vya mbu usivyovijua, na ni sawa kwa sura na janga ambalo linalojulikana kwa wanasayansi wa matibabu waliobobea katika maprofesa wa virology na wanatofautiana kijini. Na ilitangulia changamoto ya ImamMahdi Nasser Muhammad Yamani kabla ya mwaka mmoja kwamba wataalamu wote wa virusi katika binadamu hawajui na hawatofahamu asili ya virusi hivi vinavyojitokeza upya, si katika wanyama wote wa mwituni na wa baharini, si katika viumbe vyote vya kutembea, si kwa ndege wote, si kwa wadudu wote. Hiyo ndiyo changamoto ya Mwenyezi Mungu katika kitabu kwa amri iliyotolewa katika kitabu kwa Khalifa wa Mwenyezi Mungu Mahdi Nasser Muhammad al-Yamani katika kauli ya Allah Ta'ala, A'udhu billahi minash shaitani rajim, fadharni waman yukadhibu bihadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Sadaqa Allahu alazim. Sura Al-Qalam aya 44 mpaka 45. Na kwa kuwa mimi ni ImamMahdi, khalifa wa Mwenyezi Mungu juu ya ulimwengu wote, sisemi juu ya Mwenyezi Mungu kwa maelezo ya Qur'an kwa dhana isiyofaa kitu dhidi ya haki. Hakika mimi nazungumza kwa haki, mamlaka ya elimu na kutoka katika Al-Quran Al-Azim inayopambanua na kwa kuzingatia yakini yangu ya ishara za Mwenyezi Mungu ndani ya Al-Quran Al-Azim. Kwa ajili hiyo hunioni nikikuambia ninayotarajia au ninayoshuku au hilo kwa mtazamo wangu mbali sana. Hakika mimi na kuwapieni kwa Mola mlezi wa ardhi na mbingu kwamba mtakuta fatwa yangu kwa haki juu ya ukweli halisi, na inawabainikia wenye akili kuwa fatwa ya Nasser Muhammad al-Yamani kwa kweli hakuwa mtu wa kubahatisha, kwamba anabeba haki na kubeba batil. Hakika yeye anasema kwa haki. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anakuonesheni uhakika wa ishara ya Mwenyezi Mungu katika AlQuran Al-Azim juu ya ukweli halisi. Basi ole wao wanaozuilia ukweli wa ishara za Mwenyezi Mungu baada ya mimi kuzibainisha kwa watu kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Basi wanafinika ukweli utokao kwa Mola wao mlezi. Ole wao, basi ole wao kwa adhabu kali itokayo katika upanuzi mpya. Au unadhani chanjo zenu zitakukinga na adhabu kali kutoka kwa Mwenyezi Mungu kutokana na kile mnachokiita korona? Basi ni kiasi gani nilikuapieni katika kila maelezo ya bayana ya kwamba Mola wangu ataongeza upanuzi baada ya upanuzi kwa kile mnachokiita virusi vya korona, na sikuwaambia kuwa itabadilika au itakuwa au itajiendeleza kulingana na madai yenu. Kwa kweli tulikuambieni kuwa ni askari kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu msifiwa, na kila virusi ni upanuzi mpya pamoja na upanuzi uliokuja kabla yake. Kwa hakika ni kubwa zaidi kuliko aya za upanuzi kabla yake, ni wa mauti zaidi, wa haraka zaidi na wa uvamizi zaidi katika mbinu yake. Hakuna kurejea katika vita vya Mwenyezi Mungu mpaka mutangaze kujisalimisha. Basi inua mikono yako mbinguni ukiwa umejisalimisha kwa amri kwa Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa ulimwengu wote, kwa kusikitika na kunyenyekea kumwomba Mwenyezi Mungu aiondoshe adhabu yake ili ufuate kitabu chake. Basi mtiini khalifa wa Allah mteule juu yenu kutoka kwa Mola wenu mlezi. Hamna haki ya kupinga uamuzi wa Mwenyezi Mungu katika kumchagua khalifa wake. Anaumba apendavyo na anakuchagulieni yenye kheri kwenu. Ametakasika kuliko mnaomshirikisha. Subhanahu amma tushrikun wa ta'ala uluwan kabiran. Na kama nilivyowabainishieni enyi jumuiya ya wasiotafakari, haipendezi muujiza wa kauli ya bayana hiyo kwamba turudie habari kama tulivyoyasema hapo awali. Hakika kauli ya bayana itatolewa kulingana na tarehe yake mpya. Kwa hivyo watafiti wapya watadhani kuwa ni bayana mpya baada ya kutoweza kwenu. Hivi hamutii akili, hasa taarifa za bayana za vita vya kidunia za askari wa Mungu, virusi vya korona vinavyojitokeza, na taarifa za vita vya hali ya hewa ya Mwenyezi Mungu katika anga, nchi kavu na baharini, kutokana na mapigano ya ardhi, kutokana na kukaribia kwa sayari ya adhabu ya Saqar. Moto unawaka kwa ajili ya wanadamu. Au unafikiri kwamba mafuriko ya mwaka wenu huu wa 2021 yatakuwa kama mafuriko ya 2020? Ama kweli mafuriko ya mwaka huu 21 wenu ni mkubwa zaidi, kama tulivyokuonya miaka 16 iliyopita kuwa kila mwaka utakuta kiashiria cha kile unachokiita majanga ya asili kitoongezeka kwa sababu sayari ya adhabu inakaribia kila mwaka. Kwa hakika imekuwa karibu zaidi na zaidi mpaka itakuzukieni kwa ghafla kutoka kusini mwa ardhi, kisha inawachukua wakanushaji kutoka pahali pa karibu. Enyi umma wajinga ambao wanawaamini wazushi kwa uongo wa ongezeko la joto kwa sababu ya moshi unaotoka kwenye ardhi hadi anga kutoka kwenye viwanda vyenu. Kwa hiyo wanadai kuwa iliathiri ardhi mpaka yale mnayoyaita mabadiliko ya hali ya hewa yakatokea, Na nyinyi ni waongo. Kwa hivyo ongezeko la joto duniani ni uongo na kashfa gani? Kwani viwanda vyenu havikusimama katika mwaka wa 20 kwa sababu ya askari wa Mwenyezi Mungu Corona? Ilitakiwa kupunguza hayo munayoyaita majanga ya asili mwaka huu mpya wa 2021 mkiwa wa kweli. Kwa hakika ukweli na ukweli ninasema kwamba misukosuko ya hali ya hewa ni kwa sababu ya sayari inayokaribia adhabu ambayo itapita katika anga ya dunia ya wanadamu kutoka upande wa kusini wa dunia, kwa kuwa mzunguko wake ni kutoka kwa dunia mwelekeo wa kaskazini mpaka itakushangaza kutoka kusini mwa jua na kusini mwa dunia. Basi ni mara ngapi tuliwaonya kwa sayari ya adhabu miaka 16 iliyopita, lakini nyinyi mnafuata wasioamini Mungu, mulhidina, makafiri wanaozuilia haki kutoka kwa Mola wenu mlezi, na wanafuata mashetani wa watu wanaozuilia ishara za Mwenyezi Mungu na hali wanajua. Basi je, mmekuwa makafiri kwa Mwenyezi Mungu kama wao, enyi umma wa Waislamu? Na hao hapo wanaitisha mkutano kwa sababu ya kurakibisha mabadiliko ya hali ya hewa, kana kwamba wanadhibiti hali ya hewa ya dunia, kana kwamba Mungu hayupo subhana, kana kwamba Mungu hadhibiti subhana, kana kwamba si Mwenyezi Mungu ndiye anayeteremsha mvua na kumwaga maji, ametakasika, kana kwamba mulhidina wahalifu watatawala sayari ya ardhi na mvua ya mbingu, na hao ni waongo. Wataona vimbunga vya bahari yenye dharubu na mafuriko ya maji na vimbunga ambavyo ndani yake kuna moto unachoma misitu ya ardhi ya kijani kibichi. Hivi ni miaka mingapi iliyopita tuliwaonya juu ya adhabu ya Mungu kwa anga, ardhi na bahari kwa sababu ya kukaribia sayari ya adhabu. Lakini kana kwamba mimi ninalingania mataifa ya dunia ambayo ni viziwi, mabubu, vipofu, basi hawafahamu ila ambao Mola wangu mlezi amewarehemu na wakaamini kuwa hiyo ni haki itokayo kwa Mola wake mlezi. Vyovyote iwavyo, na wabashiria kwa yale tulioahidini kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kwa zaidi ya yale tulioahidini hapo kabla, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu mwenye nguvu msifiwa. Iwe ni kwa muda wa vita vya askari wadogo wa Mwenyezi Mungu, virusi vya kifo inaonyonga, baadhi ya virusi vya mbu msizojua, na kushindwa kwa chanjo zote za makampuni ya madaktari wa binadamu hufanya kiwango chao cha mafanikio kuwa 0%, na wanakuja kwenu kwa wingi dalili za upanuzi mpya wa baadhi ya virusi vya mbu na maambukizi mengi na vifo yale hamkuwa mkihisabu. Basi tofauti ni kubwa kiasi gani, ewe Xi Jinping, rais wa China, na wale kama yeye katika ulimwengu? Haitokani na maabara zenu, kwani watu kama nyinyi mnadai kuwa virusi vya korona vimetengenezwa, hivyo mnatuhumu China na nyinyi huku mkidai kuwa Marekani ndio watengenezaji wa virusi vya korona. Lakini mimi ndiye ImamMahdi na hukumu kwa uadilifu na naniziachilia pande mbili, Marekani na China. Hivyo huwezi kuumba nzi au mbu au kiumbe mdogo kabisa kama vile uumbaji wa Mwenyezi Mungu wenye roho, hata kama mataifa yote ya wanadamu yalikutana kuunda.
Hakika haya yametokana na kiumbe kipya cha Mwenyezi Mungu. Basi nionyesheni wameumba nini wasiokuwa yeye, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Je, kuna muumba wa kiumbe hai isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake? Ametakasika. Hakuna Mungu ila yeye, na hakuna wa kuabudiwa isipokuwa yeye. Na kuhitimisha bayana ya taarifa yangu hii, nasema: ewe Mola, hukumu baina ya khalifa wako na wakosaji, na wewe ndiye mwenye kasi ya wadanganyifu na mwenye kasi ya kuhisabu, na uongoze waja wako ambao lau wangejua haki kutoka kwa Mola Mlezi, kiburi kisingeliwapeleka kwenye dhambi, wakaufanya ni njia rehma kwa waja wako waliodhulumiwa duniani. Na ahadi yako ni ya kweli, na wewe ni mwingi wa kurehemu kuliko wanaorehemu. Na imekuja ahadi ya Mwenyezi Mungu, na kwamba Mungu havunji ahadi yake. Na salam juu ya mitume. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Khalifa wa Allah na mja wake Al'Imam Al'Mahdi Nasser Muhammad Al'Yamani.